Jumamosi hii moja ya matukio makubwa ni uzinduzi wa Wasafi Festival pale Ruangwa, lakini mwendelezo wa Nandy Festival Rock City ama Mwanza.
Yeah. Mwanza, Mwanza.
Yes, ambapo sasa orodha ya wasanii walioperform na kuifungua Nandy Festival wanaenda kufungua Wasafi Festival. Nani okay?
So it's like Nandy yupo kwenye nasema ni hardway, si ndio?
Yani
Sasa hivi wani wasanii ndio wanaoringa. Yaani Baba Levo ukimhitaji kama ataweza kutoa pesa ndefu basi ataenda Nandy Festival.
una hela fulani hivi. Yeah.
Lakini kama Diamond kampa hela nyingi ataenda
Baba Levo anakwambia ni mtoto wa Diamond, kwa hiyo ataenda kwa Diamond tu alipo.
kwa Diamond, si ndio?
Sasa nani ataenda kula za kichwa? Mi naitwa LAWTY, hii hapa ni Rick Media na hii hapa ni E-Trending. Niko na Ricky aka Kisalala Son.
Yes, kama unavyoona leo hii bana nimetokea zangu hivi official. Unajua Goldberg alikuwa ameniita kwa ajili ya kuangalia mipango namna gani ambavyo tunaweza kuwafikishia Watanzania vinywaji hivi bana.
Protokali. Wa Tanzania.
Cha kwangu hichi hapa lati. Hii hapa jamani, Goldberg.
Yeah, okay.
So kama ni mpenzi wa bia, hakikisha kwamba unaipata Goldberg kwenye liquor store zote, lakini pia sehemu zote ambazo hata kwa Mangi ukienda unazikuta hizi.
Na mimi ya kwangu hii hapa. Oh. Yeah.
Hii bia ni nzuri sana na unapaswa kuitumia. Lakini pia tuko na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari.
Yeah.
Kama unahitaji gari yako, unahitaji gari aina yoyote, unaweza ukacheki Mtashi Motors Instagram, unapatikana kama mtashi_motors.
Yes, sir. Motors.
Lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa vifaa vya sema kama laptop, accessories zote za laptop unazipata pale.
Yeah. Ah. Yeah, sorry. Yeah.
Bila kuwasahau Magic Builders International ambao ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile Magic Gypsum Board.
Alafu nimeona nani Magic Builder, oh, Magic Builder, Magic Builder wamempa bwana yule mshikaji alomwomba rais simu ya kupostia nani biashara yake ya ujenzi, yani fundi ujenzi, akamwomba mama, naomba nisaidie simu.
Magic Builder. Kwenye comment.
Yes. So Magic wametisha kama Magic ambavyo wanakwambia.
Yeah.
Sasa wakati Magic wanatisha, basi Jumamosi hii Diamond anaenda kutisha pale Ruangwa kama nilivyokuambia.
Sio Diamond, Wasafi Festival.
Hivi
Wasafi Festival is not for Diamond. Wasafi Festival ni tamasha linaloandaliwa na Wasafi Media. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz mwenyewe ni kati ya wasanii ambao wanalipwa na Wasafi Media kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival.
hivi wanaweza wana hivi Wasafi Festival wanaweza kumkata Diamond as perform.
Kabisa. Kama anataka pesa nyingi wanamkata. Wana Diamond mnasema show zako na perform milioni 100, sisi hatuna, tuna milioni 50 hapa. Kama hutaki kaa pembeni. Au hujui kama Wasafi Media ina uongozi wake?
Na Nandy Festival ni ya Nandy mwenyewe.
Ni Nandy mwenyewe, in which sasa yeye hawezi kujikata. Ndio maana inaitwa Nandy Festival.
Yeah, festival.
Haijaitwa Diamond Festival, imeitwa Wasafi Festival.
Haya basi, kwenye Wasafi Festival inaenda kutimua vumbi pale Ruangwa, wakati Nandy Festival inaenda kukiwasha mwendelezo wa burudani pale jiji la Rock City, na maanisha Mwanza. Lakini wasanii ambao walifungua Nandy Festival kule mkoani Kigoma,
Yeah.
ndio mzee, vipi simu inaita au umetajwa kwenye listi?
Hamna, kuna namna kidogo.
Unaweza ukakuta jina lako lipo Wasafi Festival au Nandy Festival. Nimeona hapo ndugu mwandishi utajumuika. Okay, sasa wasanii kama Baba Levo ambaye alifungua Kigoma, this time anaenda Ruangwa Wasafi Festival.
Ameshatangazwa eh?
Yeah, wametangazwa na jana ilikuwa hilo zoezi.
Na okay. Ni lazima angeenda. Mtoto wa Lukuga.
Bwana we. Shilole Shishi Baby alikuwepo Nandy Festival Kigoma, this time around anaenda Ruangwa Wasafi Ruangwa Wasafi Festival.
Yeah. Ruangwa. Yes.
Whozu yupo huko Wasafi Festival. G Nako G Warawara, the finest of AR. Imepatia AR. Naye anaenda wapi? Wasafi Festival. So,
Kwa mpaka sasa hivi hapo Diamond kashamchukulia wasanii wangapi?
kwa haraka haraka kama watano hivi.
Baba Levo, Shilole, Baba Levo, Shilole, Whozu, mwingine nani?
Yeah, ngoja tu. Whozu, Ubaya, Whozu, sorry, let me check.
Jinako.
Jinako, yeah, kuna mtu kama yes, Barnaba yeye hajaenda.
Kwa wanne tayari.
So kama listi imeishia hapa, it means kuna mtu kama Angela ataendelea kubaki Nandy Festival.
Sasa list bado inaendelea kutajwa. Kuna amesema ni mwisho.
Bwana, sasa Diamond ndo kakaa pale juu kabisa kafunga. Wewe uone? Wewe uone hapa Diamond alivyofunga. Na wewe uone na picha yake ina rangi tofauti na wenzake.
Okay. Ya, kweli. Kweli, kweli, kweli.
You see?
Inawezekana Angela Akawa yes, akawa amebaki Nandy Festival.
Akabaki Nandy Festival. Api akabaki Nandy Festival.
Yes, sure.
Nani mwingine? Chino akabaki.
Lakini ukiniambia list imefungwa mimi sikuelewi. Zuchu yupo. Okay, Zuchu yupo.
Yupo.
Okay. Okay.
Mbosso yupo.
Mbosso yupo, Mbosso yupo.
You see?
Kwa hiyo Wasafi Festival mpaka sasa imeshachukua watu wanne.
Na mwanamke ni mmoja tu.
Yes, mwanamke ni Shilole na Zuchu.
Wawili wawili, Shilole na Zuchu.
Kwa hiyo kiufupi Diamond kaivunja kidogo empire nani?
Yeah. Walobakia ya Nandy.
Ya Nandy. Na Nandy amesha verify kwamba nani atakuwepo, nani?
Richard Mavoko.
Rich Mavoko atakuwepo, atakuwepo nani mwingine?
Yeah. Shoma Jones kutokea nchini Afrika Kusini.
Shoma Jones pia atakuwepo Afrika Kusini.
Yeah.
Mwingine atakuwepo nani?
Angela.
Angela pia, si ndio?
Lulu Diva.
Ameshamtaja Angela?
Sasa kama huko hayupo si yuko huko.
Of course inawezekana.
Na siku ndo hizi.
Nafikiri kuna namna fulani fair play imefanyika hapa kwamba sawa Angela, tunajua wewe juzi kati ulikuwa na mahusiano mazuri, sasa hivi una mahusiano mazuri na familia WCB, Zuchu kakushika mkono, lakini nenda kamsupport Nandy.
Yeah. Yeah.
And this is how industry must be.
Yeah. Yes, lakini vile vile pia nimeona kama hii kubwa sana tunafungua, ngoja tukifika ile mikoa ya katikati ndo nahisi watu kama Angela sometimes tutamiss, tutamkosa Diamond kwenye baadhi ya mikoa. Naweza tukamkosa Zuchu baadhi ya mikoa.
Yeah, Diamond akosa Wasafi Festival.
No, anaweza kuna mikoa, kuna I think ile ilikuwa ni event gani aliperform sana, alisema I mean hakuperform muda mrefu kwa sababu alikuwa ana show nchi nyingine. Alafu akawa anakuja Wasafi Festival kufanya. So kuna baadhi ya sehemu ninaamini ama ninadhani kama ratiba ya Diamond ikiwa vile ambavyo imekuwa kwa wiki kadhaa, anaweza akakosekana kwenye baadhi ya sehemu.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya sehemu pia tunaweza tukamkosa maybe Zuchu. So zile sehemu ambazo watakuwa wanakosekana hao tunaweza tukawa tunaona wasanii wengine.
Okay.
Lakini kama mtu kama Shilole kwa Mwanza, okay, so mbaya. Lakini Mwanza Shilole ana vibe lake, so
Si wa kule kule nyumbani.
yani kule kule Tabora hapo Igunga mbele unakunja kona hivi.
Ni kanda ya ziwa.
Shinyanga unageuka kwa nyuma, si hapo Mwanza ile mela.
Watu wa Shinyanga watawajua tu.
So hivyo, kwa hiyo kuna orodha ya wasanii ambao Diamond amewakata, wamekuja kwake, Nandy atawakosa kwenda Nandy Festival.
Nachoona ni kwamba sidhani kama orodha ya Nandy Festival imekamilika. Inawezekana, nasema inawezekana mfalme akawepo huku.
Inaendelea. Oya, alafu
Inawezekana. Kwa sababu Ijumaa mfalme ana jambo lake.
imewashika.
Imewashika. Lakini pia kuna story kwamba mfalme inawezekana akawa atazindua EP yake. So inawezekana baada ya Ijumaa kufanya hivyo, Mwanza karibu na ndege zipo muda wote zipo, inawezekana mfalme Alikiba akaenda Nandy Festival.
Okay.
Ila mpaka sasa orodha ya wasanii ambao wametangazwa ni wapya ni Shoma Jozi pamoja na Rich Mavoko.
Wapya. Kutoke.
Orodha inaendelea na pengine tukamuona Billnass, watu ambao naweza nika predict wakawepo Billnass, naweza ka predict wasanii kutoka Kings Music au Naisi Vanilla anaweza kawepo pia kwa sababu Mwanza ni nyumbani kwao. So hao ni watu ambao mimi natazamia huenda wakawepo Nandy Festival kwa sababu tunataka pia na mzani kidogo ubalance.
Alafu design kama nimeona hii ya Nandy kidogo kama kuna kajibato fulani hivi. Unajua kwa nini? Memweka Rich huko, alafu pata picha pale. Mimi na wewe till I die. Baby nyumbani. Nadhani hizi nyimbo anaruhusiwa kuimba ama haruhusiwi?
Sijamwona akiperform siku nyingi. Leo nasikia juzi kati nasikia issue yao wamemalizana.
So you see? Kwa hiyo anaweza akazitumia.
Inasemekana kwamba upande wa pili kule wametoa hela.
Ila
Kesi mahakamani, Rich ameshinda na wamemlipa hela kukaa miaka miwili bila kufanya kazi. Japo sijajua ni shilingi ngapi.
usishangae siku hivi ila Harmonize. Unaweza kushangaa naye Harmonize huko Nandy Festival. Pata picha Nandy Festival. Angela anakuta.
Amos yuko kimataifa sasa hivi anapambania kombe naye kwa upande wake.
Yeah, of course yuko kimataifa, yuko nje, lakini ghafla si surprise. Nandy sister. Wameshafanya Nandy na Harmonize wana collab by the way.
Yes, sure.
So unaweza ukashangaa.
Anything is possible. Mimi nachotaka tu kuona watu wana drop comment zao hapa chini, mtazamo wao.
Yeah.
Nani ambaye atafunika katika matamasha yao huku Nandy Festival, huku Wasafi Festival, lakini pia Ijumaa Alikiba na jambo lake ambalo wanaenda kulifanya na kupitia Crown Media.
Festival imewashika.
So inawezekana pia wakatangaza tour yao. Anything is possible. Lakini pia kuna tetesi za Alikiba kuachia EP yake. So kuna mengi ambayo Yanaendelea kwa sasa kwenye entertainment industry, na ndo jinsi ambavyo inatakiwa kwamba msanii anaweza kaenda kutumbuiza huku akatoka akaenda huku bila shaka. So mpaka sasa Diamond amefanikiwa kumpora Nandy wasanii hawa wanne. Inawezekana dakika za mwishoni wakaporana tena. Kikubwa si pesa, Baba Levo alisema kikubwa ni pesa.
Pesa.
Mtu atakayetoa pesa nyingi ndio ambaye atapata watu wengi.
Mara Ijumaa hii hapo unamwona Alikiba anakwambia sasa na sisi pale Mtwara wiki ijayo tuna Clown Festival.
Festival.
Ai!
Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na LATTY Lati tukiwa na nguvu za kutosha na Godbeg Mtashi Motors, Godbeg Mtashi Motors, lakini pia bila kuwasahau Webline Computers na Magic Builders International.